Hello, mambo vipi everybody? It's your boy Chuni na leo tuko hapa Makongeni. Tuko hapa kwa ajili ya Benteke Birthday Super Cup. Tuone venye kutakuwa, sio? So let's go everybody. Sisi tumefika Makongeni na tumefika nyumbani kwa kina Benteke. Hapa ndo Benteke amekuwa akiishi miaka yote, na ndio maana ameamua this time Benteke Birthday Cup inaanza Makongeni kwa sababu hapa ndo chimbuko lake, na hapa unaniona naye ni mama Benteke. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Salama.
Mi mama, sitachukua muda wako mrefu. Nataka tu niambie huyu Benteke mpira ameanza kupenda ukubwani ama ni amesumbuana na wewe toka kitambo? Ama ulijuaje kama mwanangu yapenda mpira mara ya kwanza kujua kabisa?
Benteke ni mzaliwa wa 1993.
Okay.
Nilipomzaa, nilimzaa bara, Kisumu huko kwetu Gem. Nilipokuja naye huku Mombasa nimeolewa, Ben alikuwa msumbufu. Ben alikuwa msumbufu. Akienda yani akiamka asubuhi, anakunywa chai, mguu moja iko ndani, moja iko nje. Anataka kwenda uwanjani. Na hapo uwanjani akienda, utaenda mtafuta lunch time.
Eh, eh,
Ndio aje akule. Hapo lunch time ukaenda kumtafuta, bila wenzake kuja nao hakuji. Kama wenzake hawaji naye hakuji.
eh,
Sasa nikawa namtafuta, akija na kuja na wenzake.
eh,
Chakula ulimbakishia, we ulibakisha chakula cha mtu mmoja.
eh.
Lazima hii chakula chake ataambia wenzake, osheni mkono tukule, osheni mkono tukule. Wenzake wanaosha mkono. Sasa wenzake anawaangalia, kuleni, kuleni twende, kuleni twende, na yeye hakuli. Kuleni twende, na yeye, na mpaka sasa namganyia chakula chake akule na wenzake pia akule. Hivyo hivyo tukasumbuana, tukasumbuana. Sijajua kama ni talenti yake, mi naona ni msumbufu. Akanisumbua, akanisumbua, akanisumbua. Sasa wenzake, mimi nilikuwa natoka asubuhi narudi jioni. Namwachia pesa ya kuchota maji. Likoni kulikuwa na zile wheelbarrow za kusukuma maji.
Yes, yes.
Namwachia pesa ya kuchota maji. Hii pesa utachota naye maji, hii utanunua naye makaa, nikija nipate umewasha moto. Nikija, mwanangu yuko uwanjani. Hajawasha moto, hajanunua makaa, hajachota maji. Sasa nitampiga na atahakikisha amekuja nyumbani kama nimelala. Manake hataki nimuone. Sasa mimi naye namwachia chance ya kuingia ndani. Nimelala nimeweka pillow kwenye pale kwenye doormat.
Yes, yes.
Na yeye naye ajui kama niko macho. Akija anapiga hatua moja anakanyaga kiti. Hatua mbili meza. Ya tatu alikuwa analala juu ya double decker. Wenzake wanalala chini. Anapanda juu, ajui kama namuona. Kesho asubuhi, Ben ulikuja saa ngapi? Ah, mama nilikuja tu saa 3. Nani alikufungulia mlango? Jirani fulani ndiye alinifungulia. Tukasumbuana hivyo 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 hivyo. Ikabidi nimpeleke bara. Manake amenichosha na usumbufu. Nilipompeleka bara, mwanangu alienda teseka kiwango cha kufa. Ikanisababisha mimi naye niache maisha ya Mombasa niende niishi naye bara. Manake saa naona hapa mimi naishi maisha mazuri na biashara, wenzake tu wanakula vizuri, wanaishi vizuri, lakini kule nimempeleka kwa mamangu, mamangu amezeeka mpaka haoni. Sasa akawa ni maisha ya mateso. Niliposikia anateseka, ameliwa na funza mpaka kwenye magoti.
Eh.
Niliposikia ikabidi niende bara nikaishi naye. Nilipoenda, nimeenda nimenunua dawa, nikaenda, kuna mtoto wa dadangu ni yatima, akamsaidia kumtolea hizo funza. Aya, funza. Alipomtolea funza, akaniambia mama, nikiwa na hizi funza sitaenda shule. Sasa hiyo hapo sasa hawezi hata kucheza mpira.
Mhm.
Anatamani lakini hawezi. Lakini hapo yuko class 7.
Alipopona nikampeleka hiyo shule ambayo hapo mahali tuliendea kwa dadangu mkubwa. Mtoto wangu alikuwa anacheza mpira, niko kando ya uwanja. Akitoka hapo akija kuniangukia kifuani, yani naona raha mpaka ndani ya moyo, naona raha.
Kweli.
Alicheza mpaka kulikuwa na level ya, ilikuwa level ya akitoka hapo anaenda national
Yes. No, ni regionals hizo.
regionals.
Yes.
Akacheza, akacheza, akaenda, akaenda, akaenda. Waliporudi watu wanaenda national, sasa ndio hii akarudi. Haya, next the other year akaenda class 8. Akafanya class 8. Akaniuliza mama, amepata marks ya kwenda secondary. Akaitwa shule tatu. Moja provincial school, moja mbili county schools. Hii provincial school ilikuwa shule ya mpira. Sasa kwa vile pale tulikuwa wageni, hakupata msaada pale.
Okay.
Lakini alisikia uchungu wenzake ambaye alisoma nao wanaenda secondary, yeye hakufaulu kuenda.
Yeah.
Mtoto aliumia kiwango cha kujinyonga.
For real.
Aliumia kiwango cha kujinyonga. Aliumia rohoni.
Kweli kweli.
Alipoumia nikambembeleza, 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 akabembelezeka, akatulia. Ikabidi sasa nihangaike na watoto. Nikahangaika, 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 mara niende Nandi Hills kuchuna chai, niko nao mgongoni. Haya maisha ya Nandi Hills baridi ikatushinda. Akaniambia mama turudi Mombasa. Ben, tunarudi Mombasa kufanya nini? Akaniambia mama tuende Mombasa. Kule tumezaliwa kule, tumeishi kule, hatuwezi kosa chakula. Lazima nitanyoa, alikuwa amejifundisha kunyoa kwa kinyozi. Lazima nitanyoa kwa kinyozi na hatutakosa chakula cha kila siku. Tukarudi Mombasa. Tuliporudi nikaingia mtaa wa Soweto hapo Likoni. Hapo nikapatana na majirani wa kitambo, manake ilikuwa ni mtaa wangu wa kitambo. Tukaishi, tukaishi, nilipomaliza mwezi moja nikaona miguu yangu inafura. Ben, mbona mguu yangu yafura, kwani kuna nini? Ah, mama itatulia tu. Ilienda hivyo hivyo mpaka ikaniangusha, damu sina. Ah, mwanangu, nakufa mwanangu, utabaki nao wenzako uwalee vizuri, manake sasa wewe ndio umekua. Kumbe naongea naye jirani yasikia. Jirani akaja akamuuliza, kwani Ben mama anasemaje? Anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo kulikuwa na majirani, alafu Ben alikuwa na marafiki zake wa mpira. Kulikuwa na rafiki yake mwingine ambaye babake alikuwa na gari. Jirani akamwambia Ben, twende kwa yule babake fulani aje tusaidie kama anaweza, apeleke mama hospitalini. Wakaenda kwa huyo jirani, jirani ameshatoka kazi, hata amekuja na short. Wakanibeba wakaniweka kwa gari, nikapelekwa Makadara. Nikamaliza siku 18 huko. Ben ndio mama, Ben ndio baba, Ben ndio mtoto hapa nyumbani. Sasa manake wenzake bado ni wadogo. Anaenda tafuta kibarua, alikuwa anafanya kazi kwa cyber. Na huku yeye ndio anakuja pia kuniona Makadara. Nashukuru majirani walinisaidia saidia mpaka nikapona, nikapewa discharge. Bili ilikuwa kubwa, sikufaulu kulipa, nilitoroka, nikarudi nyumbani. Niliporudi nikang'ang'ana na maisha yanaenda kunishinda, Mungu akanitia nguvu. Nikaomba jirani shilingi 300. Nikaanza kuuza mchicha. Haya mchicha, haya mchicha, haya mchicha. Na nimetoka Makadara, sasa bado sina nguvu. Sasa nikifika mlangoni kwako, nimekaa sina nguvu, utanitolea chakula ndani unipe. Nikule ndio niinuke niendelee na safari. Safari iliendelea hivyo mpaka nikapata mama mwingine ambaye alijuana na mama mwingine hapa Makongeni. Mama, hivi unateseka na mgonjwa, utaweza kweli? Namwambia nitaweza. Unaweza kazi ya hoteli? Namwambia naweza, nilikuwa nimefanya kazi ya hoteli huko nyuma, nikaacha nikaenda bara. Basi wacha nikuconnect na mama mwingine huku Makongeni ili uende kujisaidia, manake hoteli hata kama moto itakuchoma lakini umekaa, sio kutembea.
Ndio.
Ndio akaniunganisha na mama mwingine hapa Makongeni. Sasa watoto niko na watoto wanne.
Okay.
Mmoja yuko mgongoni, watatu nimewacha Likoni. Ben ni mkubwa anafanya kazi cyber na hao wawili sasa nimewamwachia. Haya, wakang'ang'ana, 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 wakang'ang'ana.
Mimi naye huku nang'ang'ana nafanya kazi shilingi 100 kwa siku. Hii 100 kwa siku, ninajua hii ndio chakula cha watoto wangu kule Likoni. Sasa nilikuwa naikusanya ikifika weekend, nanunua mahindi na saga, nanunua mboga, nanunua makaa, nawapelekea alafu narudi. Huku huku naye nikapata mzee. Mzee nilipompata nikamwambia mimi niko na watoto. Na kama sitaishi na watoto wangu, sitaki unipotezee wakati. Akaniambia tutaishi na watoto. Mzee tukaishi naye, nikaenda nikachukua watoto wangu, nikaja nikaishi nao. Pamoja, mmoja akiwa ni Ben, Hillary, Ken, Sarah niko naye hapa. Tukaishi, tukaishi. Ben alipokuja, kuna kijana hapa wa chairman anaitwa Modi.
Mhm.
Modi, Ben akawa anaenda uwanjani huko Rafiki. Na ukiwa unaenda uwanjani lakini hujulikani.
Mm.
Modi akaja akaniambia, mama, kuna huyu kijana wako anakuja uwanjani lakini hajulikani. Sasa ni vizuri ajiandikishe pale ili chochote kimpata pale uwanjani tunajua ni mtu fulani.
Mm.
Nikamtolea shilingi 200 ya kujiandikisha. Akajiandikisha uwanjani. Sasa hapo uwanjani ndio mtoto alicheza hapo, kila jioni wanaenda zoezi, kila jioni zoezi, kila jioni zoezi. Hapo ndio siku moja akaja akaniambia, mama, unajua nini sijui. Pale uwanjani kuna rafiki yangu Ayubu marehemu, Mungu amlaze pema.
Mm.
Amekuja na sponsor pale uwanjani. Kuja anataka wale vijana ambaye waliacha shule, wale vijana ambaye hawajaenda shule ili wapelekwe shule lakini secondary. Lakini mimi wanajua nilishamaliza shule. Na kwani ulimaliza? Sikumaliza. Na wanataka kama hujaanza wanataka documents. Na hakujua kama vitu vyake vya shule nilikuwa natembea nazo.
Okay.
Sasa akaniambia, mama, vitu vya shule nitapata wapi? Nikamwambia, wewe nenda umwambie Ayubu aje hapa nyumbani. Ayubu alienda akamuita, akaja naye nyumbani. Nikamwelezea story fupi ya Ben. Akamwambia, mama ni sawa. Na hizo vitu vya shule uko nazo? Niko nazo. Nikampa akaenda fanya photocopy, kesho akaenda Mwereni. Walienda fanya zoezi Mwereni, walikuwa vijana wanne hapa mtaani. Walienda Mwereni, wengine walikuwa form 2, wengine form 3, lakini alianza form 1. Hiyo ni 2014, wakati class 8 alifanya 2010. Alimaliza 3 years nyumbani sababu ya uwezo ndogo.
Mm.
Sasa hapo ndio Ben akapata mwelekeo ya shule. Akasoma form 1, form 2 Mwereni. Principal Mwereni anahamishwa analetwa Msambweni. Principal alimpenda Ben. Alipompenda akatoka naye Mwereni. Wale wenzake wakabaki huko, Ben akatoka naye. Alipotoka naye kuja Msambweni, hapo Msambweni mpira ilikuwa zaidi na mbio naye ikatokezea. Sasa mbio anaenda mpaka ananiambia, ananipigia simu akiwa Malindi. Mama, tuko Malindi, Malindi umefuata nini jamani? Benson, nafikiri uko shuleni. Mama, tumekuja sports. Umeenda na wanafunzi na walimu? Hapo nasikia roho iko sawa. Sasa akiwa form 3, hii mbio sasa inataka kuzidi mpira.
Mhm.
Deputy wa Msambweni akaniita. Akaniambia, mama, nataka huyu mwanao achague mchezo moja. Manake yule mwalimu hakupenda mchezo.
Mm.
Huyu mwanao achague mchezo moja, manake anapoteza wakati mwingi kwa uwanja.
Mm.
Wenzake wanasoma, yeye yuko uwanjani. Nikamwambia sasa mimi sitamchagulia manake sijui mahali hizo vitu zimetokezea.
Mm.
Akaniambia nataka achague yeye hapa hapa. Ben akakataa kuchagua. Haya, baada ya siku mbili akapewa suspension. Watu amekusanywa, watu wanaenda national mbio, yeye amepewa suspension. Utatoka nyumbani kwenda mchezoni?
Mm.
Hautatoka. Hiyo ikaenda, yeye amebaki. Haya, the other term mbio zinaendelea, mbio zinaendelea, mbio zinaendelea, ameokotwa anaenda national. Yule mwalimu akampa suspension.
Mm.
Alipokuja nyumbani akalia, akaniambia, mama, mimi na shule Msambweni ni basi. Na amekuja na uniform amevaa kwa mwili, kila kitu ilibaki Msambweni. Na akaniambia sirudi. Hivyo ndio shule ya Msambweni iliisha.
Nikamuuliza sasa tutafanyaje? Manake sioni raha ukiwa unakosa certificate ya form 4 kule umetoka ni mbali. Akaniambia mama, nitatafuta shule nitasoma. Akaenda akatafuta shule ingine Likoni inaitwa Alamin. Ilikuwa shule ya Kiislamu. Akaenda akatafuta shule hapo, nikaitwa, nikaenda, nikajitahidi kulipa fee. Hivyo hivyo nikalipa kidogo kidogo manake ni private.
Mhm.
Nikalipa kidogo kidogo mpaka sasa. Hiyo shule Ben walipofanya mtihani, nikaona majibu kwa simu, nimetumiwa, lakini shule ilifungwa. Manake ilikuwa sehemu mbaya. Shule ilifungwa na nilikuwa pia nadaiwa shilingi 9,800. Nadaiwa mpaka leo na shule ilifungwa. Mpaka hapo ndio Ben hata certificate yake hakupata. Sasa Ben anaishi Likoni, mimi naishi hapa sababu ya mpira. Manake marafiki zake wako kule. Akitoka Likoni yuko Ukunda. Akitoka Likoni yuko Ukunda. Hapa anapitia kama anapitia kwenye jirani, kwa jirani.
Mm.
Hivyo hivyo sasa maisha ya Ben imekuwa hivyo mpaka sasa. Yaani kwangu mimi naona raha.
Kweli.
Naona raha manake hapo mahali amefikia si kwa uwezo wake wala kwa uwezo wangu.
Kweli.
Kama sio Mungu. Kama sio Mungu angefikia hapo mahali. Kwa hivyo langu ni kushukuru na kumtia moyo azidi. Azidi kutenda mema na kusaidia wale ambaye hawana. Kuna wale wanapitia ile daraja ambaye alipitia.
Ndio.
Na unajua wakati Mungu anakupitisha kwenye daraja ingine, huwa ni funzo kujua mwenye anapitia hapo, wewe ulishapita unajua hiyo daraja iko vipi.
Ndio.
Lakini kuna mwenye ajui hiyo daraja inapitiwa vipi.
Ni kweli.
Kuna wenye wanapitia hali ngumu, hawapati nafasi ya kwenda masomoni.
Kweli.
Kuna wenye wanapitia hali ngumu, hawapati hata chakula.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Kwa hivyo langu ni hiyo.
Mimi mama nitakushukuru. Umetuelezea mambo mengi kuhusu Ben, mengine ni machungu, mengine ni mazuri, lakini hiyo inatafsiri jinsi ambayo Ben ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa familia na alikuwa na maono pia, na inshallah Mungu azidi kumfungulia kwa sababu through yeye na yeye pia anafungulia vijana wengine waweze kupata nafasi ya kucheza mpira. So mama, tunakushukuru kwa muda wako na tunasema shukran sana.
Asante, Mungu awajalie.
Asante mama.
Karibuni.